Niaje Innocent?
Poa sana Mwaf na Iano,
Area. Ni aje?
Yeah.
mko poa?
Ushaitokea live kweli?
Yeah, ashatokea. Yeah.
Ushaitokea?
Nishatokea mara kadhaa.
Huyo guy yuko job time hii.
Mara ya kwanza ndio hakukuwa.
Eh, hii anakuwa.
Oh,
I think mara ya first hakukuwa, then ile time ingine alikuwa ameenda kukula, tukabaki na yeye.
Oh.
oh, alafu kuna msee aliniambia nikugotee and I don't know. Sijui kama unajua na msee.
Mimi
Yeah, around whatever. Uko best area gani?
Thika hawa. Thika Road ya?
niko Thika.
Oh, ni Thika.
Mm.
Thika.
Mm.
Nani alikwambia unigote?
Try kukumbuka.
Niko na mafans.
Yeah, niko like unajua Innocent. Eh, Innocent.
Niko na mafans. Alafu hii sahii umesema Mugoko, nimerealize kumbe kwa umbali kuna kalink hapo.
Mm.
Wapi? Mogoko Farm.
Hiyo story ya Mogoko, like huyo mother, sijui kama ni close friend wa familia yetu ama alikuwaga relative, I'm not really sure, but
Mm. Mm.
Yeah.
kuna ka kitu in between hapo.
Mm.
Oh.
So labda pia ni
Najua my granddad na yeye they are first cousins.
Who?
Ah,
Mm.
Who and who?
My granddad and Muguku.
Yeah, first cousins.
Yeah. The mothers are sisters.
Yaani uko hapo una do podcast.
then in that case
Sikia huyu msee, yuko hapo ana do podcast instead of alinde kuku.
But
Ona vile watu wengine. Hiyo you should be
in that case your
ningekuwa
knowing kuku about kuku.
granddad lazima wanajuana na my granddad.
nika abu shamba la kuku. Ati?
Yeah.
Eh?
In that case grand budako lazima anajuana na grand budangu in that case, cause walikuwa mabeshte pia sana ile time yenye sasa ndio walikuwa wanatesa Kikuyu.
Ah, maybe. If I But I don't think that dude, like unajua ukiomoka, my granddad died
Alidedi, si ndio?
Yeye alidedi.
in 03.
Na pia Mogoko pia si alidedi.
Na pia Mogoko.
Lakini wife yake yuko.
Ah, Mogoko, wife yuko, eh?
Oh. Ndio Mogoko Farm bado iko vile ilikuwa?
Can't really tell cause sijai kuwa huko, but kitu najua ni ati mtu kama shosho yangu to date akienda huko anatokaga na chicken kadhaa na
Wameweza kumaintain ama?
Mm.
mayai kadhaa, like ni philanthropic hivyo. She still gives out cause
Oh, maybe to you guys. Unajua kama mna kakitu you guys. Na nyinyi ndio nyinyi mnajua wenye wako.
So kwa osha visit farm na ukatoka bila?
Like, yeah. Mi sijui. I know, but pia akina my dad ni sasa mambuyu wao, mabrother za budake walikuwa wanajua hiyo family. But hiyo time nakumbuka nani alikuwa ni show mother, nani grandmother yake alikam kuvisitiwa na sister yake, no mother ya Mogoko. Na the last time alikuwa huko was 19, alikuja 1928 vile saa grandbuyu alizaliwa.
Yeah.
Alafu akakuja next time alikuja 60 something years later.
Yeah.
Hiyo time hakukuwa ati sijui ukiolewa ulikuwa unaolewa kabisa. So ulikuwa unapata wale wasichana wenye walikuwa married ni ngumu sana wangerudi where back to their people. Cause ulikuwa unaenda kuwa married alafu there's that geographical whatever, uko far, umezalishwa sijui 12 kids. Unajua utapata time ya nini. So sisters walikuwa wanapoteleana sana. Kuna wenye hata walikuwa wanapata na nini kwa mazishi. Maybe wakizika siblings zao and then they go.
Ah.
So that makes, kuna hiyo nini ina make sense how they were not close to side ya nani. Yeah.
Okay, unasema matako alikuwa analia huko mbali.
alafu
Yeah.
one story mi kumbukanga yake yenye niliambiwa na I think my mom.
Mm.
Mogoko alikuwaga very good, like he was a very very good chicken farmer to a point that Moi alienda kwake akamwambia ni aje, nataka utoke hapa Kikuyu uende kwangu Kabarnet, kazi yako ikuange ya kuku.
Mm. Mm. Mm.
Mogoko akakataa akamwambia mi siwezi, lazima nikae kwa shamba yangu nifanye shughuli zangu. So Moi akampatianga BMW akamwambia every morning itakuwa inakam inakuchukua unaenda Kabarnet unaorganize vitu then baadaye unarudi unafanya shughuli zako mtaani.
Mm. Mm.
Okay.
Mm.
Ah, but hiyo story ina make sense.
Haikuwa natoa. Yeah.
'Cause vile najua hiyo story vile ili happen.
Mm.
Kuna vile Mogoko alienda, unajua vile kwa anashinda akienda Kabarnet akapata apprentice.
Eh, yeah. Mm.
Eh,
An ambitious young man.
an ambitious young man.
Alafu that ambitious young man.
Yeah. Akampatia mayai.
Yeah.
Unajua ni ile mayai moja.
Mayai moja.
Yeah.
Azikosa hata siku ya kwanza kumpatia mayai moja. Siku ya kwanza alimpatia fedha.
Na pia apprentice shamba yake
Akamwambia with this fedha
Eh,
iko wapi na Mogoko iko mpaka saa hii.
one day.
Ayako la fedha estate hivi.
Yeah, so saizi huyo mtu alipatiwa fedha, eh? Saizi yuko na fedha. Yeah.
Eh, ako na fedha hivi.
Alafu kwa Kenya anatuonyesha ni fedheha.
Eh, sikia amefedheheka.
Yeah.
Okay.
Oh, okay. That
Mfedhuli.
By the way, that makes sense.
makes sense. Like, but place I make sense ni Moi alikuwa na all the information in the world.
Yeah.
Alafu anakuja mpaka Kikuyu, kosi nini ilikuwa huko Kikuyu Thogoto, hizo Masai, si ndio?
Yeah.
Sasa hiyo jo kumbe anaweza piga kona tuende Sugoi na ajue kulinda kuku. Moi pia alikuwa useless jo.
Imagine, yeah, like Ali,
Moi hakuwa sharp hivyo.
Sugoi man alikuwa bado alikuwa down.
he didn't know, Moi didn't know what was coming.
Eh, jo. Wacha tusikize Freddy Munyoki. Niaje niaje?
He didn't know what was going to hatch.
Ah, niko poa mwafu manze. Uko aje?
Ah, tuko sawa, tuko sawa kabisa.
Munyoke.
Bana, niko tuned kutoka ile message za Mwingi.
Yeah.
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 Oh, wewe ndio unakuwa kama size za nyoka wewe, si ndio?
Yeah. By the way, funny enough, acha si ati ni kuchoma, lakini last week nimetoka job, then bike nimeweka tu nje. So sijui nafanya shughuli gani hapo hivi, manze nikitoka nje hivi kwa wall ya nyumba, manze nyoka ndo hii hapa for real. I wish ningewatumia kwa WhatsApp mcheki.
Eh.
Niliua tu alafu nikaitupa na nje.
Oh, ilikuwa kwa?
Unakaa venye alongside wall hivi ya keja.
Eh.
Gee.
Imelala hapo. Sasa kuko kumenyesha, sasa kumenyesha. So unajua hizo burrow zake zao ziko na maji. So zinatoka zinaenda place warm karibu na ukuta nyumba mali kuna warmth hivi kidogo, because remember they depend also on warmth ndio zimove.
Tafuta higher ground.
Manze mimi nimetoka nje nikarudi, nikatoka nje nikarudi. So nikasema, ah, acha nifunge mlango niingie nioge ni tulie tu kejani tu. So akana kutoa kila kitu nje niingize kwa keja, alafu nifunge mlango niingie nioge nifanye kila kitu. Kuna kitu naona hapa, inaona kuna millipede na pia kuna kitu mrefu alongside the wall ya black. Kumulika ni nyoka jo.
Black.
Immediately hapo bana nikaiua, lakini so haikuwa kubwa vile.
Unajua
Black.
black mingi nasikiaga ni poisonous, si ndio?
Poisonous.
Yeah, but kuna zenye si poisonous, but you know you can't tell because me I'm not a snake expert, I can't tell.
Oh, hawezi tell. Eh. Mtu amboga, look at the eyes.
So
If the eyes are squinting like Chinese, poisonous.
nani ako na hiyo wakati bana?
Yeah. Hakunaga hiyo wakati.
Hakuna mtu ako na hiyo wakati. Ni kuchukua uattack, uue, utupe tu hivyo tu.
Yeah.
But kopo kwa hivi tu.
Unasema si poisonous, ni nyoka ya mtaa.
Ah, ah.
Yeah.
So ni kuku manze, na nimekuwa nikifollow up hii conversation yenu hivyo about hiyo story ya masculinity. Ni poa kuchanua wasee. Yeah, personally I take it positively and I'm hoping kila msee amesikiza yani, and it's a good thing.
Yeah.
Like especially when you come face to face na nyoka. Yeah.
Yeah, the bitch in me comes out. But hata vile umesema hivyo, Freddy, vile amesema hivyo, kuna msali tuko tunabonga juu ya huyu boy alidedi. Anaitwa nani boy? Oma, tuko tunabonga juu yake na watendawili.
Oh, huu
Akoko Sirkal. So kuna msali explain, I don't know how true this is, but apparently Akoko Sirkal alijam juu kuna msali alikuwa anabonga na manzi yake, ama kuna mtu alikuwa anatry kati ya manzi yake. Yeah. So I don't know, someone had commented about that.
Ule mwenye alikuwa Kibicho na Audi.
Yes, and that's how he died. Na hizi vitu zote yule anasemaga kuna vitu si worth dying for. Like utakufaje juu ulikuwa na nini dem ati dem ameniniwa. Ah. Kuna msee aliandika something close to that. I don't know how true that was. But yes, someone said something like that. Poleni, hiyo kitu imenipotelea. Trying to look for it na sioni jo. But ilikuwa kitu kama hiyo, like so the argument was about a girl, alafu kukakuwa na hizo threats za usipo nini nitakufanya hivyo usipo alafu in the process huo boy akakufa tu hivyo. I don't know how true that is, but at the end of the day swali itakuwa, was it worth it?
Damn.
Yeah. So either dem yake alikuwa disrespected ama msee alitry kukatia dem yake, alafu ye mwenyewe ndio okay, I don't know.
Na Of course, it's not worth. It's not. It wasn't worth it because he didn't enjoy. He's not enjoying his Audi.
Yeah.
You know.
So
Whatever he is.
no, acha nione jo. It's stabbed because while entering the club, a commotion ensued as a club followed Akoko, with witnesses saying the confrontation involved his followers and the Boda Boda gang. Okay, hapo maybe kuna msali explain kwa comments. I don't remember nini, but it was something close to that, and that's ndio kitu ilileta nini, ilileta shida.
Okay.
So yeah, I don't know. Alafu oh, ni vitu kadhaa zile nililearn juu ya nyoka. When leo kuna bongo juu ya stori za paka, vile paka husaidia kufanya keep nyoka away.
Yeah, paka usense. Yeah, use.
Yeah, alafu pia kitu ingine pia husaidia na stori za nyoka ni kuku.
Yeah.
Sitakagi place kuku ziko. Ati apparently kuku zikiattack
Sinaonanga big worm.
but pia hiyo ati one of the reasons ni kuku zikiattack nyoka hizo go for macho, 'cause macho ndio the soft part. So utapata kuna kuku ilionaga hiyo kuna nyoka ilicheki hivyo jo ikaenda ikaambia kuku zingine, nimeona kile hakifai kuonekana.
Nyoka ikaona
So in the process nyoka zikaanza kuogopa.
akuku danger.
Well, so hiyo place ulipata kwa wala kuku hakuna kuku, si ndio?
No, hiyo journey place mi huishi actually. It's where I live. So hakuna msee ya chicken, so ni soja tu venye hizi makeja za sisema ni ocha, but town hivi tu nje ya town kiasi, so plot tu hivyo venye zimejengwa tu, so unapata ni compound iko self contained, but kuna mahali kuna ile shimo ya exit ya mahali maji excess hutokea wakati wa mvua.
Yeah. Yeah.
I guess hapo ndo ziliingilia hapo sasa. And yeah, but hakuna kuku.
Yeah.
So I wish kungekuwa neighbor kuna paka, probably ingesaidia maybe.
Yeah, paka.
Yeah. Mshikaji pia.
Yeah.
Yeah.
Alafu reflex ya paka.
Paka udeal. Yeah.
Yeah.
Actually kuna time nimesikia mayowe kwa one of my grandmothers. So I rushed there. Naamba, come. Naamba, ni nini? Nyoka. Okay. Niko lishaanza kurudi.
Yeah.
But niko nashangaa ameita nani. But sasa kucheki there was a cat there. Na ilikuwa ishaanza, ilikuwa ina dishi tail ya nyoka, nyoka ikiwa alive.
Oh, yeah, nature of violence.
So yeah, like ilikuwa ina, so najaribu sasa ilikuwa nagonga paka iachane na nyoka, na sasa ina get aggressive. So imebamba snake alafu ina growl like niko like it's a two hungry animals right here. So vile iliachana nayo nikachukua kijiti nikatupa kwa pit latrine.
Sasa ikiuma mtu rasa akishonde, sikia hii fala jo. Wewe huwa nyoka jo.
Ikidishiwa tail haiwezi navigate. Si ndio?
Oh, okay.
I don't know. Snake expert.
Sasa
But still jo kwa pit latrine bana. What if ikuwe jo
Ah,
si
ina need tu mavi kupona.
I did. Ika niliondoa kwa vicinity.
Alafu ume mtu rasa.
Niliondoa kwa vicinity.
Alafu ume mtu rasa jo. Huwa hiyo kitu jo. Eh?
The best thing ni kuiua tu na kuitupa tu mbali ama uichome tu mostly.
Mm.
Hiyo part ya
Alafu
Juu sasa huko hakuna watu
nyoka
unajua msee, Freddy unafaa kuchunga. Unajua uko Ukambani jo. Unaweza kuona igonga ngumu alafu tup tup alafu sikia nyoka iko jo, Freddy unanifanyaje hivi jo buda?
manze.
Different.
Eh, naweza kupatia wealth cause imenikumbusha ulicheki ile nini, kuna kitu moja AI inaniudhi nayo. Ni siku hizi AI wasee wanatengeneza video zingine realistic. Kuna video fulani kwenda go round last week ati ya kafala kakona tail. Mlicheki Twitter? Ati cheki kile wasee wanadu wapate do.
Eh, nilicheki mazee.
Mlicheki hiyo kitu?
Hizo ni
Ilikuwa inakaa real
Oh yeah.
mapara.
Yeah, inakaa real.
sana but hakuna kitu kaa hiyo.
Yeah.
Unajua hakuna kitu kaa hiyo. Ni raha yetu imetengeneza.
Yeah, of course, of course. Si nimecheki majuzi nani akichana Trump akichana nywele ya Kamala Harris.
Yeah. Yeah, siku hizi hizo vitu zinakaa real sana.
Eh.
But sasa kamnyama kaa
Fuck that.
ukipata na raya kaa hiyo inaweza kupatia bilioni, lakini lazima uifuge.
Fuck that.
Hautaki bilioni?
Okay, fuck that. You get my wife.
Kwanza walisema hiyo stuff
Okay.
My wife.
inakushanda.
Shit. You get shit inafanya eh?
Nasikia jo. Sikia.
Ati jo, ina mate na wewe.
Eh, yeah, iko nisetie ni shande shande
Ai, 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 ai.
Yeah. Maybe it's a multi mate Some freak.
shande shande.
Acha nikule thug rock.
Ah.
Eh,
Yeah, kuna ile mtu kubali jo.
Mm.
Kundula jo.
By the way, nilikuwa nataka kuwashow kitu fulani, eh. I hope sija digress time mbaya. So hiyo story ya macho vile Ian anasema inamsumbua pia we kiplani. Nili notice actually specs zako ni anti glare. Ukiwa kwa jua zina turn dark, si ndio?
Yeah.
So nshiki zangu sahii nimetoa hii nini ya juu. Hii ni sijui what block inasaidia kama una drive auchomeki na wasee hizi makompyuta nini, and then also kuna like kama hii inasaidia na hizo malights za studio. So basically nimedunga shades but ni specs zangu, so hazinikazimi kucheki normally.
Oh.
So kama nyi vile mko kwa light, and it really helps kwa sababu una feeling ni kama uko at ease.
Okay.
Sijui kama ukifunga macho hata saa if you try and close your eyes na mzime light, utafeel macho yako imeanza ku relax. So I would really really highly recommend vitu kaa hizi for even mse kama Iano, unaweza vaa tu shades, normal shades kwanza, cause macho yako bado haija spoil, utafeel hiyo effect cause hiyo lights mob of course ina ku affect, that's for sure.
Mm.
Okay. Innocent, lakini unajua nini? Ian waga kwa nini kwa kwaya, huwezi mwambia tu afunge macho. Utasikia tu Yesu asifiwe. Kwa like buda tulia. Ian amezoea kizima macho ni either kulala ama ni Yesu asifiwe.
But I will, yeah. Something
But so ulikuwa unasema you don't need specs according to you.
Ah, no,
Can you see like Ajina Innocent Githeri? Can you see that?
yeah. If I squint.
Without, you have to squint. That means you need specs.
Na Freddy Munyoki. I can't read comments.
Yeah.
Oh, unasoma comments?
Yes.
Shit.
Kuna Lois Baraza alikuwa anasema sio paka za majuu, hata panya haiui and they are always chilling with the dogs like buddies. But hizo paka jo, paka.
Nini hiyo?
Na Lois alikuwa anasema juu ya paka za majuu.
Ah, hizo ni za majuu jo.
Bali cheki jo paka fulani jo ikifight na dogi tatu jo na inashinda.
Hiyo ni jangili sasa.
Na ilishinda jo.
Ile itwa jangili.
Juu ile like unacheki tu ni ilikuwa a descendant of lions and tigers.
Wapi ujaka?
See, ilikuwa I think hizo makantri za Walami. Paka moja jo ili handle nini tatu, dogi tatu.
Ah, okay. Ah. 'Cause unajua you unajua iko na that reflex inaweza panda places nini haraka. So you gwara mapua, macho nini kama ime nasikianga tumbo. Wa wa wa. Kwanza nini hizi majangili? Hizi zenye zinanga unajua paka jangili ni zenye watu uzi abandon.
Yeah.
Okay, that's a wrong one you get.
See.
That's a wrong one.
Alafu nini, talking of kuna story fulani nilikuwa nimecheki hapa, ilikuwa ni a man in the US state of Michigan has received a life-changing face transplant. So kuna raya fulani alitry kujiua alafu hakudedi, so amepata face transplant. Hii story ya face transplant unaonaje? Because inaweza saidia, because jo kuna vile unajua unaweza angalia mira uko like, hii sura yangu si nipatiwe tu sura mwingine.
Kwanza watu wale wa sura mbaya.
Sura personal.
Sura ngumu.
Acha nicheki jo. Huyo msee mwenyewe anaitwa Derek Pfaff.
Ah. So face off sahi some saa shida ni you get nini sura alafu upate uresemble some certain criminal.
Sitabidi sasa utembee na receipt. Utembee na receipt ya operation. Itabidi utembee na receipt ya operation sasa. So that do. But sayansi inafika place scary.
Ah.
Wow. This is before surgery. Eh?
Okay.
Unaona vile alikuwa anakaa? Alafu this is after surgery. Yes, sayansi jo.
Leo director yuko atusukume hizo maimages.
Ndio iko katikati. Wacha nione jo kaa tunaweza share screen. Japan tunaweza share screen aje?
The fuck?
Wacha nicheki jo.
Some real face off.
Si ndio? Yeah jo. Like alafu jo naweza taka alikuwa anatry kujinini aje kwani? Si ndio? Because that looks strange. Like that was some strange injuries.
Sasa mwafu nauliza hivi, mtu akichange hiyo face sasa atakuwa ya mtu mwingine ama tu ni plastic surgery tu?
Yeah, I think sasa unaekewa ya mtu mwingine.
Ah, kama sasa shida ni
Yeah.
Shida ni ati upile pale airport bana, ID yako manze haisomi, I mean like passport yako haisomi, I mean haiku-identify by the
Yeah, ulikuwa itabidi sasa uget nini? Itakuwa itabidi sasa ufanye hizo changes zote.
Jo, yeah.
Like hakuna otherwise, lazima
'Cause hiyo ni biometrics, si ndio?
Ne, hiyo lazima biometrics. Sasa shida ni utengenezewe sura inafanana na mnajisi fulani.
So unasema
Oh shit,
Yeah.
ufit description.
manze hapo utakuwa.
Uko ukitembea si mimi ni najisi yeye.
See, you get face transplant, eh? And now you are registered sex offender.
Yeah, jo. Yeah.
Eh,
RSO. So kwa wasee tunataka kushare hii image na lazima mjue jo ni disturbing, si ndio?
Hii rahisi la Charles Manson. Unajua raya fulani.
Hii image tunataka kushare ni disturbing, so kama this is not for the faint hearted, si ndio? This
Raya za iko nini?
Vile umeambia sasa hivyo ndio wataangalia zaidi.
This is not for the faint hearted. So hivi ndio msee alikuwa anakaa. Unamcheki hicho before.
Ai,
There's a dude of Nare right there.
Umecheki?
jo manze, hata wa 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 wa.
Was serious? Yeah? Alafu saizi jo mcheki jo. Saizi anaweza chukua dem yako jo, acha tuende kwake muone. Hapo ni akiwa hosi wakimuoperate.
Hapo ni supporting, ni supportive family.
Yeah.
Yenyewe, wazungu.
Hapo ndio wakimuoperate, alafu sasa hapa ndio saizi raha iko hapa katikati, iko nene, leta msichana mwako.
Eh.
Wacheki jo, ako na nose.
Eish.
Ila inaitwa hii ni shida nini?
Kuna mpaka mdomo manze.
Ila nini? Nini shida yako eh?
Oh,
Kwa nini unacheka hivi?
shida ni get transformation yote.
Eh.
Alafu resemble raha iko na madeni.
Ai,
Yeah. But umeona?
manze.
manze hii kitu ni transformation sasa.
Inaitangwa sayansi jo.
Shit.
Mpaka mdomo amewekewa wengine, yani inakaa tu
Sayansi.
Kuna kwa nini familia yao yote inakaa ni kama ime go through that shit?
eh,
Yeah.
Hebu go back to the umeangalia huyu mother, si ndio?
Ilikuwa mother.
Mother anakaa weird.
Anakaa weird kweli.
Hebu check huyu mother. Check.
Eh, anakaa doli.
Ni kwendeni huko nyinyi.
Anakaa weird.
But mi sana
Hapo ni forehead na macho.
Yeah.
ukipatiwa face transplant hiyo time ndio sasa unaamka uko na uliongeza inches kadhaa pia. Uko ama new man. Lakini sasa shida ni upoteze sura hivyo, alafu umekaa chini na doctor anakuoperate na kuambia we've checked your whole body. The only tissue we think can save you is from your penis. Unajua?
Graphic.
Lazima tuchukue inch 3 ndio tufunike sura.
Tutafute ya lips.
Hiyo time itakuwa, afadhali nikufe bila sura. Unajua hivyo?
Hapo ndo nauliza hii matako ni ya nini?
Yeah, jo. Yeah, watu wana nini but huyo msee alipata face transplant eh?
Ah. Eh, hiyo ni ngori.
Alafu sasa shida saizi Kenya jo, we try kumagine umepata face transplant alafu umeenda place kama India, si ndio? Because India very good na medicine. Umetengenezwa sura. Sasa shida ni hey, uenda hapo umefanana na mtu hufai kufanana naye.
You got wrong one, you get.
Hapo ndio time utabaki umejua jo kameendaje.
Mara imehepa jail.
Unajua Kenya saizi?
Patikana ukiuza smoke. Eh?
Yeah, Kenya saizi jo uenda hapo umefanana na the apprentice of Mogoko Farm. We, unaweza shangaa. Unatembea hivi, unakula ushuru kila siku.
Ingine ni silhouette.
Natembea bila security.
Unatembea bila security.
Eh,
Alafu unajua uko wapi? Uko processional way.
Oh shit.
Sema leta title deed. Yeah, itakuwa.
My former property.
manze unaangalia silhouette unajiona.
'Cause unajua unapewa tu pigment yenye inakaa kaa yako, si ndio? Of course huwezi pewa ya mlango.
But hiyo inaweza kuwa funny.
Unapewa tu skin yako.
Inaweza kuwa funny sana. Kuna msee alikuwa ameitisha juu ya link anaitwa Never Ever. Chukua link, tubaki tumecheck ni aje? Tuko na
Hii raha imenibamba, you
Ora, na hiyo sura mpya. Acha mtu ujue akue.
Eh, jo.
Yenyewe naweza taka kujua hiyo face transplant, hiyo face ilitoka wapi? I think that's hiyo ndio swala nyeti. Face ilitoka wapi jo? Ian, umesikia hiyo story? Swala nyeti jo.
Swala nyeti.
Unajua kwa sababu mshaipataga face transplant ni nani? Eh? Yeah? Thanos. Awaja Thanos alimalizwa nani? Aliwekewa jo ile skin ya balls ni aliwekewa kaa ndevu jo. Unajua
Ile imeshimo.
Thanos uchoma. Freddy Munyoki, unajua Thanos?
Najua Thanos.
Yes, unakumbuka hiyo?
Ni genitalia with a face.
Ako kandevu waga ni sehemu nyeti jo.
Sasa oh shit manze. Sasa
Okay.
Auoni vile alikuwa mad at the world. Unajua hata wewe mwenyewe pia ukiwekewa.
ama
I think your skin, I don't know nani unless it's from a dead person. Eh? But I think your skin ile inatolewa from nini. So unajua ukaekewa maybe ka skin hapa. 'Cause tulipata hizi zimetupwa mahali. So ka lining hapa. So unajua unaamka.
Unanusa nyeti. Ila like shit. What is happening? Yeah.
Mimi nafikiria hii sura kutoka kwa wase hukuanga maybe wame donate body zao for organ donation hivyo vitu kaa hizo. So maybe ukisha kufa 6 hours bado tissue zako ziko alive. So maybe wanabandua maybe ngozi moja hapo hivyo ya sura, unaipachika hapo kwa sura yake manze.
I hope ni from a rich person.
Yeah, but your story ni serious. But it's just one of those things where we are very happy about science.
Where we are headed.
Science hufanyaga hizo ma advancements. Mpaka naweza taka kujua like how life will be in the year 20 3100.
Kutakuwa na madick transplant.
Like kutakuwa like in the year 3100 I think cancer watakuwa wakicheka like yani watakuwa wakishangaa mlikuwa primitive aje mnadedishwa na cancer.
Like, anaitwa
Unajua hivyo? Utapata cancer itakuwa ikitreatiwa kama malaria.
yeah, si ni kama common cold ilikuwa na dedisha wase. For like what? Siku hizi hata polio wasee mpaka wanaambiwa like you must take this. Sasa tunapewa polio by force. Kitambo hizo vitu zilikuwa very serious.
Cancer I think Cancer hiyo time itakuwa kaa common cold.
Chicken pox.
Alafu utapata hata kitu kama gym, si lazima uende gym. Utakuwa unachukua tu ka tablet kala kupeleka mbio. Una burn calories zote.
Unahara tu.
Alafu una hiyo sasa ndio ubaya ya sayansi.
Unahara una
But unajua Afrika bado tutakuwa tukiomba jo. Cheki kule mtoi alienda kuomba States. Kuna huyu mtoi alikuwa na preach hapa Kenya. Alikuwa anaitwa nani? Ule mtoi yuko like siku hizi yuko
Victor.
Victor.
States. Ni Pastor Victor.
Victor.
Yeah.
Ule mtu wa Almighty God.
Manze.
Ndio siku hizi yuko States jo. Yuko na hiyo accent ya States ana preach bado. Shindo yani umeenda kule kuomba, ache ujinga.
Kuna nchi si lazima uombe sana.
Unajua Kenya una need maombi jo. Hii Kenya jo.
Yeah. Kenya unaombea fare. By the time unaamka huna. Unaanzia zero every day.
Yeah. Ombea Martha Koome.
Unajua pale.
But speaking, Mwaf speaking mambo na technology, kuna conversation nilikuwa na watch leo kwa hii podcast ya Lin.
Unaombea zile.
As in msee fulani hapo hivyo, I think he's a Tunisian. Kanaongea hakuna vile like the next frontier ya the world development hakuna vile itakuwa unlocked without Africa, okay? But wanasema the only missing link in Africa ni ile unapata ni technology imekuwa hidden from us. Alafu pia kuna venye hao wasee walami, kuna venye wame lock up, wamesema hakuna vile Africa itawahi develop, like hizi vitu ni by design.
Yes.
So people are saying that the only people wako na goodwill kidogo ya kutusaidia ni ma Chinese. Yeah? So na the caption is unaambia ma Chinese ni aje, si unajua hizi mavitu za electric vehicles na hizo masola kila kitu hazina market kubwa wapi? Europe na America. But Africa tunaweza tunataka kununua hizo vitu lakini hatuna buying, hatuna purchasing power juu ya the growth, si ndio? So niwaambie wakuje watunze kuunda hizo vitu waziundie huko Afrika, then tuwashue kuwa because their market zao ziko limited in Europe and America, tunaweza zibuy. So we create because we have bigger, tunasema watu wana project kuwa In the next 10 20 years kutakuwa na population kubwa kuliko Europe and America combined, eh? That's Africa. So tuko na market kubwa.
Kwa sisi.
Yeah. So tuko na market tunaweza buy hizo vitu zao, zao, but the key is that what show nini, they show us their technology because they're willing to share themselves. Alafu in exchange for markets, alafu hizi pia some of the minerals tuwapatie because the West ni kama wamekataa kabisa kutransfer hiyo technology because they only lease to you. Kama ni mafuta wanaambia ni wao wanaweza kuja kufanya exploration. They'll never give you the know how, like the way Chinese got it from Europe and Japan and other countries, and they do it on their own. So walikuwa wanasema frontier, yeah, that will be there now, like a win-win now in terms of technology in Africa now. I don't know how, I mean, like I watch it, nikaona iko inspiring, but I'm like, enyewe tu ni ile tu tuko na marasa jo, lakini hawa watu wanatuongoza jo, ni ile tu wako hivyo tu. Otherwise I think ita take long, vile umesema ita take long manze, kama kuna kitu kama itaifanyika, naona.
Africa
Alafu wanasema, yeah, alafu wanasema pia Africa tukiweza pata our youth now wako employed kwa factories now, because pia on the West the youth pia West pia unapata kuna wase, the billionaires want to extract a lot from who? Want to extract a lot from technology in expense for at the expense of the workers. Therefore wanakata workers because some things can be done by what? By technology. So unasema by then Africa will have these skilled workers and then the global north will have skilled workers. Now wanaweza bargain whereby technology is to make it to the leverage of eliminate the completely the working class. So it was something like that, and it was something inspiring, and I wish maybe msee ka huyu saa angeka driving seat ya hizi angekuwa na drive hizi agenda, probably kwa poa. But me, I'm worried because same people now akiget kwa gava now wanaanza behave kama ule jamaa anaitwa Opiyo manze, yani venye, but I believe this guy is a good guy. I believe kama wase kama wenye saa hao politicians wetu tuko nao wasiingie huko ndani kama ile rhetoric ya kina Opiyo, alafu akiingia huko wanafanya nini? Wanabadilika, wanaanza kuwa marasa. Sasa unapata wanaongea vile wanataka, maybe wanaanza kukiss wasee hivyo. So I think hii ndio kitu na Old Africa. Otherwise technology ni fascinating sana as you think, yeah.
Africa tuko na shida jo. Hii continent yetu, like damn, tuko na shida mob sana. Like the fact ni 2024 na bado hatuja figure out hata vitu kama food. Najua food ndio inatuseparate na animals. Najua the fact that animals starve to death. Najua juu ya drought, juu ya nini, bado tuna struggle kama hizo, and it's a sad state of affairs. It's just one of those where you're there thinking like kunaendaje.
But
Yeah. So
He said aliongea vitu the same kama hizo, sorry to cut you short. Aliongea vitu kama hizo story ya food, alisema wao Europe wanaongea kuhusu food sovereignty, sisi tunaongea kuhusu food security, unaelewa? So hizo ndio vitu alikuwa anabonga kuhusu. Alafu I think if I'm not wrong, Nigeria ndio the seventh largest producer of oil in the world, Nigeria. Alafu Angola follows closely.
Hey, inakuwaga hivyo, eh.
Alafu Angola follows closely. Yet hiyo mafuta tuwezi nunua huku Afrika manze, the cheapest we can get. Unaelewa?
Yeah, nani I think alikuwa anatengeneza inaitwa nini hizo ma plant, Dangote, and amekuwa akigo through war na Nigeria because amekuwa akiwaambia like there's a way wanaweza produce cheaper fuel na vitu kama hizo.
Ndio.
Alafu imekuwa tu ni shida juu ya shida. So hey, imekuwa ni tagruak.
Huko ni magenerator bwana, Nigeria. Generator manze na wako na everything.
So kitu moja iya nimenotice, unajua patie story fulani vile nilienda Ocha. Unajua Ocha huwezi survive hizi hours sucha pa Nairobi. Jana unajua nilikuwa asleep by what time? By 11:45. Nimechapa saa hizi niko kaa wewe nachikikita ingine hiyo naonaga nishaenda je. Mimi najua nishaenda je. Niko sleepy mbaya. So I think Itabidi tuwahepe jo, poleni jo.
Time yetu.
Niko sleepy jo, damn. Unajua nilikuwa nalalaga Ocha by saa ngapi? By saa 4 nilikuwaga saa 5 I'm gone like
There's nothing much. 'Cause pia unajua nini, like surrounding imenyamaza.
Yeah, kule waga kumenyamaza sana. Unasikiaga everything. Alafu pia nika notice jo, nikiwa mtoi I've not interacted na chicken, like a chicken farm for such a long time. 'Cause nikiwa mtoi nilikuwa najuaga chicken zina crow like at 5 a.m.
Chicken ukrojo saa 8 jo usiku. Unajua hivyo, like anytime from 3, yeah.
Ah, from 3. Kuna za 3.
Waga zina nini jo. Alafu kuna K alikuwa anasema moderator, I don't understand Swahili. Sorry. Pia sisi tunasema sorry jo. Pole jo. Hapa ni show ya Kenya. Enda ujifundishe one of the biggest languages in the world. But poleni jo kwa wase, najua watu wametry kutujoin, nimechapa kuchapa, nimetry kuhang in there but nimeshindwa. Tutaendelea next week. Next, I think nitaanza kuadjust better. And jana nilishtukia tu. So leo unajua nilikuwa awake by what time? I think that's why saa nimepatikana. Nilikuwa awake by 7.
Wow, same.
Sija 7 huwezi nipata.
Yeah.
Tunanijuaga tu. 7 awake mimi.
Yeah. So hata ujuangi 7 kuna kaa aje.
7 huwezi kunipata. Mimi nakuwaga 10. 10 inakuwaga time yangu. So I think nini ili happen after 7? I think mpaka mtoi 12 kama iko like, "Dad, what's wrong?" Nashindwa msee ameamka mapema. But by 11:45 nilikuwa nisha blake hicho. So yeah, izeni jo, tupatane next week Friday. Iza pia last week hatukuwa pamoja. Let's adjust pole pole. But tickets za Rapture tafadhali, kama za buy, baki umenunua.
Yeah. And hapo I was trying to tag hiyo nini specific page ya Rapture, but inaenda home page.
And yeah, I think next week tutakuwa tumejipanga.
But yeah.
Next week tutakuwa tumejipanga nayo hapa.
Tutakuwa tumezipin hapo juu tu.
Tutakuwa tukizishare, tutakuwa tuna share nini, but kwa wale washa buy tiko, asanteni sana.
Yeah. Yeah.
Kwa wale wamesponsor wasee, asanteni sana, si ndio? Yeah, tupatane December 21st, Rapture the Scientist, Raw and Uncut 4.
Yeah.
Nasema uncut like a foreskin, iko nene, si ndio? Yes, wacha tumalizie kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.